Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika jana imeendelea kwa michezo miwili, ambapo mchezo wa kwanza ukiwakutanisha Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mechi ikamalizika Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli 2-1. Lakini mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Fountain Gate alipokuwa nyumbani katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa dhidi ya Tabora United, ambapo mechi imalizika kwa bila kufungana. Sasa mechi ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, ambapo magoli hayo mawili kwa upande wa wananchi Young Africans, goli la kwanza likafungwa na Clement Walid Mzize dakika 14 ya mchezo, goli la pili likafungwa na Prince Mpumelelo Dube dakika 43 ya mchezo. Lakini goli kwa upande wa Singida Black Stars, goli la kufutia machozi likafungwa na Jonathan Sowah dakika 92 ya mchezo na kuwafanya Singida Black Stars kuondoka na goli moja walau la kufutia machozi katika mchezo huu ambao ulikuwa ni wa kung'ata meno ni kupige na kuweza kupelekea hiki ambacho kiliweza kutokea. Ambapo katika msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda Tanzania bara, nafasi ya kwanza anaongoza Yanga michezo 20 ambayo amecheza, ana alama zake 52. Nafasi ya pili wako Simba Sports Club michezo 18 wana alama zao 47. Nafasi ya tatu Azam FC michezo 19 wana alama 42. Nafasi ya nne Singida Black Stars michezo 20 wana alama 37. Nafasi ya tano wako Tabora United michezo 20 wana alama 33. Hiyo ni top 5 ya ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Nazungumzia ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Lakini kwa vinara kufumania nyavu ni Clement Walid Mzize ambapo ana magoli 10 kutoka klabu ya wananchi Young Africans. Wa pili ni Prince Mpumelelo Dube ana magoli yake 9 kutoka ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Lakini watatu ni Jean Charles au magoli 8 akitokea Simba Sports Club. Lakini pia Elvis Rupia ana magoli 8 kutoka Singida Black Stars. Lakini pia Leonel Ateba Mbida ana magoli yake 8 kutoka Simba Sports Club. Sasa nani anaweza akasogea pia kutoka hapa alipo na akaongeza goli lingine? Ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri. Weka maoni yako hapo, unamuona nani akitoka ya moja kuelekea hatua nyingine, kwa maana nani unamuona akiongeza goli lingine na kumaliza kuwa mfungaji bora ndani ya ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara, kwa maana NBC Premier League. Kumekuwa kwa moto sana, lakini pia ligi imekuwa na changamoto nyingi sana, lakini pia ligi imekuwa na mambo mengi sana ya kuvutia na ya kuendelea kushawishi, hususan siku ya leo ambapo wengi wakicomment kwamba Singida Black Stars wamecheza chini ya kiwango, hususan mwalimu wao selection ya kikosi ambayo ameifanya, basi aliwapendelea sana wananchi Young Africans. Wanasema kwamba kimecheza kikosi B cha Singida Black Stars, sio kikosi cha Singida Black Stars halisia, na wengine wakisema kwamba Young Africans ni umoja wa timu za GSM. Yani ukizungumzia, nazungumzia timu ambazo zinadhaminiwa na GSM. Kwa hiyo anasema kwamba hakuna ushindani wowote, lakini pia hakuna game lolote ambalo limepigwa. Kikubwa zaidi ni kwamba kubebana tu ambacho kimeweza kujiri katika mchezo wa siku hii leo. Drop ya comment hapo kwamba Yanga amebebwa ama Yanga amepambana mwenyewe. Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.